Jumuiya Muzdalifa visiwani Zanzibar imesema kuwa taarifa za tetemeko la ardhi lililotokea Uturuki sio la Waturuki peke yao bali limegusa maeneo mengi duniani ikiwa ni pamoja na Tanzania na Zanzibar, hali ambayo inapaswa kuombewa dua na kuwapa misaada mbalimbali pale itakapowezekana. Akizungumza visiwani Zanzibar, katibu mtendaji wa Jumuiya Muzdalifa Faruk Hamad anasema jumuiya yao imeandaa dua ya pamoja hapa Zanzibar kuwaombea Waturuki, ikizingatiwa kuwa Tanzania hasa Zanzibar imekuwa ikipokea misaada mingi ya kibinadamu hasa watoto mayatima na wasiojiweza.
Kuonesha hisia zetu ambazo tunazo katika jambo hili. Waturuki ni watu ambao kwamba wanatusaidia hapa Zanzibar, wanatulelea watoto mayatima takriban 2000 ambao wako chini ya dhamana ya taasisi ambayo inaitwa IHH au Insani Yardim Vakfi, na ambayo ukitazama katika vyombo vya habari iko katika mstari wa mbele kwenda kuokoa watu katika matatizo haya yaliyotokea ya zilzal.
Abdallah Hazar ni mwenyekiti wa jumuiya Muzdalifa, anasema Wazanzibari hasa kupitia jumuiya yao wamehuzunika sana kwa kupokea taarifa tetemeko lililoathiri watu na mali zao nchini Uturuki, na hapa anaelezea hisia zao kwa maafa yaliyotokea.
Wa Uturuki kupata msiba huu, basi naweza kusema hata na sisi umetugusa sana. Kusema dunia ya leo watu ambao wanatusaidia msaada mkubwa basi ni ndugu zetu hawa Waturuki. Kwa hivyo utatukuta msiba huu kweli umetugusa ndani ya nyoyo zetu. Kwa hivyo lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyoliandika kwetu sisi ni kuinua mikono na kuwaombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao wametangulia mbele ya haki basi Allah awasamehe makosa yao, na wale ambao wamepata maafa kwa njia hii au ile, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala awape subra.
Hassan Isa ni mjumbe wa bodi na mshauri katika jumuiya Muzdalifa, anasema Uturuki licha ya misaada mbalimbali wanaoitoa kwa Zanzibar, bali wamekuwa na historia kubwa baina ya Uturuki na Zanzibar tokea asili, hivyo janga la Uturuki limewagusa sana wananchi wa Zanzibar.
Tusione tu kwamba wamekunjua mikono, tunasuhubiana nao katika maisha ya kawaida na misaada yao, lakini sisi kama ni Zanzibar tumesuhubiana nao tangu asili na zama Uturuki. Tangu miaka ya utawala wa miaka ya 1900, karne ya 17 na 18, Waturuki wana masehemu yao mengi hapa na makaburi yao. Wakati huo wako waliokushafia katika ardhi ya Zanzibar.
Tetemeko la ardhi la Uturuki na Syria hasa pale lilipopiga kwa kiwango cha Richter 7.8 ambalo limeshaua zaidi ya watu 24,000 hadi sasa, limeshaleta maafa na kuharibu miundombinu na athari kubwa kiuchumi. Mtazamaji wa ZAN TV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZAN TV TZ Online, tunu yetu, elimika zaidi.